Haya, mimi naitwa Kamishna Idrisa Haji Jecha. Kama mnavyofahamu, leo tuna siku ya pili ya uandikishaji wa wapiga kura katika mkoa wa Kusini Pemba, na tumeanzia katika wilaya ya Chake. Jana tulibahatika kutembelea vituo 12 kati ya vituo 34, na leo hii pia tumebahatika kutembelea vituo takriban 13. Kwa hesabu hiyo nafikiri kuna kama vituo 25 ambavyo tokea jana na leo tumefanikiwa kuvitembelea. Hali kwa ujumla inaridhisha sana, kwa sababu sehemu zote ambazo tumezitembelea zoezi la uandikishaji wa wapiga kura linafanyika kwa usalama mkubwa, kwa maelewano mazuri sana kati ya mawakala wa vyama mbalimbali ambao wamo vituoni kushuhudia uandikishaji huo, masheha wa maeneo ambayo vituo vinafanyika uandikishaji na watendaji wetu ambao tumewaajiri kwa kazi hii. Kuna changamoto mbili tatu ambazo kwa upande wetu tumezishuhudia jana na moja mpya imejitokeza leo. Leo asubuhi tumepigiwa simu katika moja ya vituo vya uandikishaji wa wapiga kura ambao ulifanyika katika skuli ya Chwale au Kwale, ambako kuna vituo viwili. Kulitokea kidogo hali ya naweza kusema mashetani au kupagawa kwa baadhi ya watendaji wetu katika kituo, hali ambayo ilisababisha kazi ile kusimama kwa muda. Hata hivyo, baada ya marekebisho ya kubadilisha watendaji, na imani kwamba hivi sasa kazi inaendelea vizuri. Lakini changamoto nyingine ambayo ni ya kawaida ni kwa baadhi ya watu kutokana na sababu moja au nyingine kutosoma kwa mara ya kwanza kwa alama zao za vidole. Lakini hata hivyo ni tatizo ambalo halikujitokeza katika au halikuwa kubwa kiasi cha kuharibu zoezi zima la uandikishaji, kwa sababu katika kituo ambacho pengine unaweza kukuta kuna watu 180 ambao wameandikishwa, unaweza kukuta kesi moja mbili tatu ambazo zimejitokeza, na kesi hizo baada ya muda takriban nyingi sana zinakuwa zimerekebishwa. Kuna kesi nyingine ambazo pia bado tuna imani kwamba zitatatuka. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanapotokezewa na tatizo kama hilo wanaamua kwenda nyumbani, hata akipigiwa simu anakuwa hapatikani. Lakini na imani kwamba mtu atakapojirudi bado tuna muda wa kumwandikisha, na kesi yake kwa vile ni kesi ambazo zinatatulika, bila shaka tuna imani kwamba na wao wataandikishwa katika daftari la wapiga kura kufikia kesho.
Na mheshimiwa, umezungumza mengi, lakini zaidi kulingana jana leo mmezunguka kwenye vituo, mnadhani malengo yenu mtafikia kwa mwitikio ambao unaendelea kuwepo?
Kwa mujibu wa maoni na takwimu zetu, maoni ya masheha ambao wana watu katika vituo, katika maeneo yao, katika vituo vile ambavyo vimepangwa kwa ajili ya uandikishaji, na kwa mujibu wa takwimu zetu ambazo tumezikusanya jana na leo, tuna imani kubwa sana kwamba yale malengo kama si ya kufikia kwa 100%, lakini tutakuwa na asilimia ndogo sana. Kwa mfano kuna shehia moja nimesahau kidogo. Sheha alituambia kwamba alikuwa na kwa mujibu wa makisio ilikuwa andikishe watu 170, 160, lakini mpaka jana peke yake alipata 100 na karibu 69, na bado kuna leo na kesho. Lakini hata ukiangalia kimizani ya uandikishaji kuna shehia nyingi zimebakia asilimia ndogo sana kukamilisha yale makisio ambayo wamejipangia ya uandikishaji katika maeneo yao.
Asante, asante sana.